Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ikhwata al-a'izza, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani kiongozi chetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi, kuzungukiwa na mwaka tena tukawa ni wenye kuhudhuria katika jalsa hii tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amri iliyotoka kwa wazee wangu na walimu wangu ni dakika zisizidi 5, kwa sababu huyo ambaye kwamba tumekaa kumsherehekea na kumtangaza kwenye maneno yake ni yassiru, wataka tusahilishe na watu watakurudia kurudi makazini. Kwa hivyo tutafuata pia amri yake zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mwenyezi Mungu izungumze, itangaze. Unapokwenda kwa wanazuoni wa tafsiri kina An-Nasafi na Suyuti na wengineo, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, yani wakuambia ni zote jamia ni'am, ni neema zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa, yataka tuzishukuru na tuzitangaze. Wa min ajali, na katika neema tukufu na neema zote ni neema ya kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio neema kubwa, neema ya Mtume ambaye kwamba ankadhana, akatuokoa katika kila maovu, akatuelekeza katika ndia mzuri anayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema Mwenyezi Mungu akitupa neema yoyote lazima iangaliwe kwa uzuri. Hata wanazuoni wakatuambia ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni sharia kuitangaza na kuikumbuka neema. Neema hukumbukwa vipi? Huyu huyu An-Nasafi akatuambia kuikumbuka neema ambayo kwamba neema kubwa ni hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufundishwa watu Mtume ni nani, man huwa Sayyiduna Muhammad. Bila ya kukaa kuwafundisha watu Mtume ni nani, itakuwa bado neema hii hatujaijua. Bila ya kuwahimiza watu kumuigiza na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa bado neema hii hatujaitambua. Ndiyo majalisi haya na majalisi mbalimbali tuliowekewa na wanazuoni wetu, lengo ni kuikumbuka na kufundishana na kukumbushana na kuhimizana katika neema hii kubwa tuliyopewa. Amefaulu mwenye kuifuata neema hii, na amehasirika ambaye kwamba hakuitambua neema hii. Na kuitambua moja ni katika majalisi haya. Haya ni majalisi, hata ndio ulimwengu leo umepanuka. Leo wale ambao kwamba ni firqa kipote kidogo cha kupinga vitu kama hizi walikuwa wana mengi wakisema, lakini leo ulimwengu juu ya kuwa twalalamika na vyombo vilivyoingia hivi vya ilam, lakini upande mwingine umetusaidia sana, kwa sababu watu waona ulimwengu namna ulivyo katika kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza. Si Sudani, Misri ndio headquarter, si kila mahali utawaona wanazuoni wakisawasawa. Mtu ni muhadithi, mtu kila unapompeleka, si wanazuoni wa kumaliza thanawia na mutawasiti, wanazuoni bi maana alkalima. Utaona leo kutoka mwezi uanze wako mbioni kumtangaza na kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amefaulu mwenye kuikubali neema hii. Kwa hivyo hii ndio malengo mamoja ya majalisi haya ambayo kwamba tuliwekewa, ni kumtangaza na kufahamishana na kukumbushana kila mara. Sisi ni watu wa kusahau, kila mara kutajwa shamaili zake. Mtume alikuwa akipenda maskini, Mtume akiunga kizazi, Mtume ni kadhaa, Mtume. Haya ndio majalis. Hakuna siasa hapa, hatumshabiki mtu yoyote kwenye siasa. Hapa ni Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanazuoni wema ambao kwamba ndio wenye kutufikisha kwa Mtume, ndio tunapotaja hapa.
Tukimalizia ndio Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum wakatuambia, idha asabta khairan fahaddith liikhwanik. Idha asabta khairan, ukipata khairi usiwe mchoyo, usiwe bakhili, keti uitaje kwa wandani wako. Na neema kubwa ni hii ambayo kwamba yataka ifahamike. Leo mbali na sisi, leo kuna umma, kuna ulimwengu wataka umfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitu haziwezi kufahamika, lazima zitangazwe. Leo mwenye biashara yake weka mabango kwenye barabara yajulikane. Leo mwenye kutangaza mambo yake aina yoyote, mazuri mabaya. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo lazima tumtangaze, tumweleze na umma upate umfahamu, sababu tusipomfahamisha watu watafahamisha majongo. Kitu tusiposimama kuwafahamisha watu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watamfahamisha jongo. Ndio wanazuoni wakawatuambia, man khalatahu ahabbahu, hakuna mtu aliyeketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa alimpenda. Mujarradi wa mtu kukaa na Mtume tu basi ilikuwa lazima ampende kwa tabia zake njema na kuvutia. Haya lazima tuelezane, lazima tukumbushane ili yaingie katika nyoyo zetu, tuwe kweli ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kushukuru, na neema mkishukuru mtazidishiwa. La in shakartum la azidanna. Na kushukuru ni hivi, ni kumtangaza na kumfuata na kila mahali awe atajazwa Mtume ndio kumshukuru. Tukishukuru neema kama hii ndio tutazidishiwa, na Mwenyezi Mungu yuhibbu shakirin, Mwenyezi Mungu awapenda wenye kushukuru. Mwenyezi Mungu ayaingize mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufaidike sisi na tufaidishe al-umma al-islamia. Haya ndiyo machache baada ya kupata amri kwa wazee na walimu hawa wetu hawa, imebidi niseme tena itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.